Mzozo wa ardhi katika eneo la Likoni mjini Mombasa unatishia hali ya usalama baada ya mmiliki wa kipande kikubwa cha ardhi katika eneo hilo kutishia kuwafurusha zaidi ya maskuota 120,000. Mmiliki huyo anayefahamika kama Evanson Waitiki amefika mahakamani na tayari amepewa kibali cha kubomoa majengo katika eneo hilo la ekari 930 ambalo ni makazi ya watu, makanisa, misikiti, vituo vya polisi pamoja na miundo msingi muhimu katika eneo hilo.
Eneo la Likoni mjini Mombasa sasa linakumbwa na hali ya wasiwasi baada ya mmiliki mkuu wa ardhi ya ekari 930 katika eneo hilo kupata ilani ya kuwafurusha maskwota wapatao 120,000 ambao wamejenga makao yao. Ilani hiyo ya mahakama iliyotolewa tarehe 8 mwezi huu imetaka kuondolewa mara moja kwa watu walioweka makao katika ardhi hiyo. Ilani hiyo ni ya kuyabomoa makazi, vilevile sehemu ikiwemo misikiti, makanisa, vituo vya polisi, kwa jumla nusu ya eneo la Likoni. Wenyeji wa Likoni, ingawa wanataka sheria ichukue mkondo wake, wanaiona ilani hiyo kama maonevu dhidi ya wanyonge.
Kabla mahakama haijaamua chochote, kwanza yataka ikae chini ile mahakama iangalie historia ya hii mipaka ya ardhi hizi. Hizi ardhi tangu mwanzo, Waitiki aliuziwa hii shamba na nani? Kabla yeye Waitiki hajaichukua hii shamba ilikuwa ya nani kwanza? Na alafu yeye Waitiki alipokuja ichukua, aliichukua kivipi? Ifuatwe ile sheria ya kisawasawa.
Watu walioko hapa ambao wanafaidika kutoka na ardhi hii ni wengi zaidi ukilinganisha na mtu mmoja kama Waitiki ambaye anaweza kukwambia mali yake hapa ikihesabiwa haifiki hata thumni moja, 1/8 of the whole wealth ambayo iko hapa sisi tume invest. Itakuwaje court order ije imfavor tu mtu mmoja dhidi ya umati mkubwa wa watu hapa ambao unaishi zaidi ya watu 500,000?
Kuna wasiwasi wa kudorora kwa hali ya usalama iwapo ilani hiyo itatekelezwa. Usisahau kwamba eneo la pwani bado ni tete, hasa kutokana na kilio cha kundi la MRC. Hivyo msukosuko wowote unaweza kutingisha eneo la pwani kiusalama, na hasa uchaguzi mkuu unapokaribia. Mkuu wa polisi mkoa wa Pwani Aggrey Adoli aliandikisha taarifa mahakamani kwamba hana uwezo wa kuimarisha usalama iwapo bomozi katika ardhi hii utafanyika.
Sisi hatuelewi court imekuwa wapi, imefanywa wapi, na alisimama dhidi ya nani. Na mpaka leo sisi katika kutoka tuje mpaka sasa huwa tunajiuliza huyu mtu hii plot ameipata pata vipi? Na haya ndiyo mambo ambayo kwamba yaleta matatizo. Hata mkisikia wengine wamejiunga MRC ni dhulma kama hizi za kihistoria ambazo zimpita.
Japo familia Evanson Kamau Waitiki imeshikilia kuwa ndio wamiliki halali na hawakuwa wameacha ardhi hiyo imilikiwe na maskwota. Jaji Francis Tuiyott anatazamiwa kuzuru eneo hilo kukagua hali ilivyo kwenye shamba hilo la ekari 930 kutoka kivukio cha Likoni hadi maeneo ya Timbwani na Shikadabu ambalo limekumbwa na mzozo kwa miongo miwili. Agnes Penda, KTN Leo, Jumamosi.